Kwanza napenda kabisa kuishukuru uongozi mzima wa SACCOS yetu ya Bandarini SACCOS kwa kupatia hii fursa ambayo kwa kweli kimsingi ni imetujenga, inatusaidia kutukumbusha, kutuelimisha, kwa sababu kuna vitu vingine unafikiri nafahamu, kumbe unafanya kwa mazoea. Lakini semina hizi kama hizi na nyingi ambazo SACCOS yetu imejaribu kuwa inazitoa kwa wanachama zinatujenga sisi kama wanachama, kutambua wajibu na majukumu yetu kama wanachama, kutambua sheria zinazoendesha SACCOS zetu na kuwa wanachama safi. Na nafikiri kwamba semina hizi sio tu kwa manufaa ya mimi kama mwanachama binafsi, imenisaidia hata kuniwezesha mimi yani mwanachama anaelewa nini maana ya SACCOS. Kwa hiyo ni semina elekezi, semina fundishi, ni semina endelevu kwa wanachama, ambavyo kwa kweli ukitazama kimsingi wanachama wengi tunavikosa hivi vitu, na wakati mwingine tunaishi kimazoea na kuona kwamba mimi ni mwanachama, na fikra tu iliyoko kwamba naikumbuka SACCOS pale tu ninapotaka kukopa, lakini sijui faida nyingine au products nyingine zilizoko ndani ya SACCOS. Kwa hiyo mimi binafsi naushukuru uongozi wa SACCOS, nashukuru pia management ya TPA kuturuhusu wafanyakazi kushiriki vitu kama hivi, kwa sababu vinatujenga na kutuongoza. Ninachoweza kusema ni kwamba tukawe mabalozi wazuri. Mtu unatoka hapa umeshafundishwa, umeelekezwa, umekumbushwa. Tujitahidi kuwa na sisi kuwa trained kutrain wenzetu, uwezo kuwafundisha hata wenzako, kuwaelekeza wenzako, kwa sababu wakati mwingine watu wengi wanakuwa matomaso. Akikisikia kwa mimi ambaye ni mfanyakazi mwenzake na ni mwanachama mwenzake, atakielewa zaidi. Kwa hiyo siku atakapokuja kupata ile full brush ya kuingia kwenye semina, atakuwa anaiweka kichwani kwamba hiki kitu nishaelezwa na mwenzangu, au ndo maana wenzangu wako hivi, au ndo maana wenzangu wako hivi. Kwa hiyo unajikuta kwamba unakuwa, tujitahidi kuwa mabalozi ili kujenga wanachama wengi wanaofahamu nini maana ya SACCOS, nini kama mwana SACCOS wajibu wangu na majukumu yangu, ninatakiwa niishije au ni reflect vipi kwenye jamii inayonizunguka ya mwana SACCOS aliyoelimika.